Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo. Nini ambacho kimeandikwa? Naona ulikuwa umemkaribisha Goodluck na Paul.
Good luck na Paul, bado sema Hilda na Frank.
Sasa
Kuna mengi sana magazetini leo. Hilo ni gazeti la Mwananchi
Naam.
ikiwa na kichwa cha habari kinasema serikali yajitia kitanzi upya. Hilo ni ukurasa wa mbele kabisa, lakini pia kuna habari inasema DC Ubungo apewa notice kudaiwa shilingi bilioni 30.
Lakini kabla hujaenda katika taarifa nyingine kuhusiana na hiyo kubwa, ni kuhusiana na mauaji ya wenye ualbino.
Ndio. Yes, ya albino ambayo inaendelea, waziri mkuu akitoa tamko la kiserikali.
Jana tulimsikia Waziri Mkuu bungeni.
Hali kidogo imekuwa sio nzuri, na pia ukiangalia taasisi pia za haki za kibinadamu pia zimetoa matamko vile vile kuhusu tukio lilotokea kule mkoani Kagera. Hali sio nzuri, tuendelee kulipinga
Naam, alitaja pia mkakati pamoja na maagizo ya kuwalinda wenye ualbino nchi nzima, lakini wadau kama ambavyo imesema waliibuka na mitazamo tofauti kuhusiana na hilo, na ndio taarifa kubwa ambayo imekuwa katika gazeti hili.
na mtazamo tofauti imeshika vyombo vingi vya habari.
Naam, uligusia pia kuhusiana na taarifa nyingine kuhusu DC Ubungo.
Ndio. DC Ubungo apewa notice ya kudaiwa bilioni 36.
Naam, na ni madai ya kashfa kuwatia ndani isivyo halali wanaodaiwa makahaba na Chalamila ajitosa kumtetea, ndio taarifa inayosema hivyo.
Ndio.
Lakini Mwananchi inaandika sababu polisi kumkomalia Dr. Nawanda, utaipata hapo. Huku waziri apokewa na mabango ya kudai maji Dar es Salaam. Na hii inaeleza wakati serikali ikitangaza kujenga mradi wa maji wa shilingi bilioni 18, wananchi wa mtaa wa Msumi kata ya Mbezi wameeleza kuwa bado wana shida ya maji.
Kuna shida ya maji kweli maeneo ya Mbezi, Msumi, ukija mpaka Mpigi Magoe bado kuna changamoto, japo kuna miradi ambayo ipo kwenye utaratibu wa kuendelezwa, lakini bado kuna hiyo changamoto ya maji. Ndio.
Na bila shaka itafanywa kazi kwa wakati, kwa sababu najua maji ni moja kati ya vitu vya msingi sana.
Maji ni uhai.
Haya, lakini kule Kenya maandamano kupinga kodi mpya yashika kasi, na kitu ambacho kimeshuhudiwa wakati huu ni vijana hasa zaidi wakiwa wamejitokeza,
Wanajitokeza wengi barabarani kuandamana.
na kile ambacho kilielezwa ni maandamano hayo kutokuwa na wale viongozi. Unajua tumezoea kwa miaka mingi
Mara nyingi maandamano kunakuwa na wale ambao wanakuwa mbele zaidi, viongozi.
mathalan labda vyama vya siasa, lakini imekuwa tofauti kwa sababu ni vijana ambao walijikuta.
Ndio. Vijana wameamua kuorganize wenyewe sasa, waende mbele, watoe ile ambalo wanahisi serikali inaweza ikawasikiliza. Ndio.
Naam, kutoka Mwananchi sasa tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele.
Hilo ni gazeti la Nipashe.
Naam, kubwa Nipashe nasema waziri mkuu atangaza vita rasmi, operesheni maalum kila halmashauri, ni kuhusiana na mauaji ya wenye ualbino, na ndilo ambalo linaeleza gazeti la Nipashe.
Ndio. Lakini pia kwenye gazeti la Nipashe kuna kichwa cha habari kinachosema Mbowe Lissu kunguruma jukwaa moja kwa wiki tatu wakitumia helikopta. Hawa ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, watanguruma kwa wiki tatu kupitia helikopta. Maanake tafsiri yake sahihi ni kwamba wanafanya ziara ya mikutano. Lakini pia kuna habari inayosema joto la ua mahujaji kati ya 900 kati yao 800 kutoka Misri. Mahujaji 1000 ambao wamefariki kwa taarifa zilizopaka sasa. Hilo ni gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema
Wakiwa ni 900 lakini 800 kati yao wakiwa wanatokea Misri.
900 800 kutoka nchini Misri. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema mwili wa ras wa Kilimanjaro waagwa, Umi ainisha upekee. Huyu ni ras ambaye alipata ajali siku tatu za nyuma umeagwa. Lakini pia rais wa Guinea Bissau kuzuru nchini siku tatu kutembelea SGR. Hilo ni gazeti la Nipashe. Pichani ni waziri mkuu wa Tanzania, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiongea na viongozi wa vyama vya watu wenye ualbino ofisini kwake jana mkoani Dodoma. Hilo ni gazeti la Nipashe, Hilda.
Naam, kutoka Nipashe tugeukie gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele kubwa ikisema operesheni maalum kusaka wauaji wa albino, na ni taarifa ambayo tumeshuhudia katika magazeti mbalimbali ikiwa ni kubwa.
Ndio. Albino,
Bado mjadala ukiwa ni mkubwa kwa sababu zaidi elimu inapaswa kuelezwa, lakini ulinzi pia kuimarishwa.
ulinzi pia ni jukumu letu pia kuwalinda. Ndio.
Kila mmoja wetu. Mpango akemea wachimbaji wadogo kunyang'anywa leseni ni taarifa nyingine ambayo ipo katika Habari Leo, lakini zipo pia taarifa nyingine hapo ikiwemo TASAF sasa kusaidia kaya zinazosimamiwa na watoto, wabunge wataka mfuko wa fidia bei za mazao, Chalamila kusafisha Wapiga ramli Dar es Salaam, serikali yaonya wezi kwenye matukio ya ajali. Hayo utayapata katika gazeti hili la Habari Leo. Tugeukie katika ukurasa wa mbele wa gazeti lingine leo ikiwa ni Juni 21.
Ni gazeti la Majira. Kikwete afunguka asema Rais Samia amemfunika ni kwa kuipeleka fedha nyingi za maendeleo kwenye halmashauri za vijijini. Kipindi cha uongozi wake TANESCO nao wametekeleza maelekezo yake. Lakini pia kuna habari inayosema ma RC ma DC wakabidhiwa jukumu ulinzi wa wenye ualbino nchini. Hii ni habari kubwa sana kwa sasa. Lakini pia RC Chalamila atangaza msako wa waganga wa jadi.
Msako waganga wa jadi,
Lakini pia iko habari inasema Rais wa Guinea Bissau kuzuru kuanza ziara nchini ya siku 3 leo. Hilo ni gazeti la Majira. Lakini kuna habari nyingine inasema viongozi wa dini wapeana maelekezo chaguzi zijazo.
chaguzi zijazo.
Ndio
Naam, hayo utayapata ndani ya gazeti la Majira. Tuelekee sasa katika gazeti la Zanzibar Leo.
Zanzibar Leo.
Katika ukurasa wa mbele kubwa, Dkt. Mwinyi asema mila potofu za athiri wajane.
Yes, mila potofu za asili jana. Pia kuna habari nyingine inasema Majaliwa awapa kazi ma RC na ma DC kwa ulinzi wa maalbino. Lakini pia ipo habari nyingine inayosema serikali kuviimarisha vivutio vya utalii. Huyu ni Soraga amezungumza hilo swala jana. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Rais wa Guinea Bissau kufanya ziara nchini Tanzania. Lakini pia kuna habari za kimataifa, NATO ya kerwa na ushirikiano wa Korea. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo.
Tukamilishe na Uhuru kubwa, mauaji dhidi ya watu wenye ualbino, serikali yatangaza operesheni maalum. Lakini Dkt. Mpango akemea utoroshaji wa madini, mamia wa mwaga Dkt. Nzunda DC Chemba atoa maagizo kwa watendaji wa vijiji. Wabunge wampongeza Rais Samia kwa ongezeko la bajeti, huku wanaodaiwa tozo maegesho ya magari kusakwa kila kona. Ndio taarifa ambayo tunakamilisha nayo kwa sasa katika chapa za leo.